Nimejinamia mpaka sasa najuta kila ninachofanya, sawa na kazi bure, kwenye mapenzi nilishazama, nusu niwe kwenye.
Kweli huu mwaka ni wangu. Kila ninapotoka kwenda kutafuta naambulia sifuri tu. Narudi nimechoka bila chochote. Sijui leo tutakula nini. Kazi sina, mfukoni sina hela, ndani kweupe. Kwa hali hii sina chochote, nitawezaje kuendesha familia? Aise, Mungu nisaidie.
Haya mwenzetu, unawaza nini? Maana muda tu umekaa hapo unawaza, si unafikiria nini? Unaweza ukanishirikisha unawaza nini?
Sanura, ni kawaida binadamu, kuna wakati unatakiwa ukae uwaze mambo mengine. Vipi lakini kwema?
Kwema. Aya, tuachane na hayo. Mimi mwenzako njaa inaniuma. Na umo ndani ninavyoangalia hamna kitu chochote. Wewe umekaa hapo. Sijui unachokifikiria nini mwenzangu. Haunipi hata hela niende sokoni. Wewe unafikiri tutakula nini humu ndani?
Unajua Sanura, ukweli nilitoka asubuhi na kwenda kutafuta, lakini nahisi riziki leo haikuwa upande wetu.
Unanishangaza sana. Riziki haikuwa upande wetu. Kwa nini? Wewe si upambane? Wewe ni mwanaume, kapambane. Unavyosema riziki haikuwa upande wetu, kwani kuna mtu atakuja akupe? Au unafikiri tutakula upepo au majani ya huo mtu uliokalia hapo?
Lakini Sanura, riziki anatoa Mungu.
Afadhali kakaangu umekuja. Maana nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana kuhusu huyu binti yenu Mariamu. Kakaangu Mariamu amebadilika sana sasa hivi.
Kabadilika kaweje? Kawa mweusi, kawa mweupe au kawa blue?
Kaka Mariamu, kama unavyojua, Mariamu ametoka kijijini, alikuwa mtoto mtiifu. Amebadilika kitabia. Ni tofauti na mwanzo alivyotoka kijijini. Alikuwa mtoto mwema, mtoto mtiifu, mwenye nidhamu. Lakini sasa hivi Mariamu amebadilika sana kaka. Mwisho siku amejiunga na makundi ya wauni. Mariamu mvuta sigara, Mariamu alishakuwa mpolaji.
Unajua kuna kitu watu wanasema, mwanaume akienda kukojoa huwa anasimama, mwanamke akienda kukojoa huwa anachuchumaa. Kuna tofauti hapo. Lakini hiki kitu wanawake wengi wakikubali yani. Hivi kweli mtoto mdogo kama yule ambaye hajabarehe anakushindwa mpaka unataka utafute mtu wa nje aje akusaidie kusolve matatizo ndani kwako?
Hapana.
Ila ni maana yake nini?
Nishaongea naye sana na nimemweka chini mara karibia mara tatu, lakini Mariamu hanisikilizi.
Na nimeshapambana mpaka unaniona nimekaa hapa chini, bado nawaza nini nifanye ili mradi tuweze kupata chochote. Vumilia walau kidogo, huenda Mungu akashusha shani yake.
Mungu atashusha shani yake. Hivi unafikiri Mungu atachukua chakula akuwekee hapo ule? Eh? Au atajaza vitu ndani tupike? Kapambane, we ni mwanaume unatakiwa upambane. Ulete riziki tule. Unapambana huku ukiwa unamtegemea Mungu. Ndio utapata. Lakini ukikaa hapo eti oh, Mungu atashusha shani yake, atakuletea we ule. Kapambane, we ni mwanaume. Mimi ninachotaka ni kula. Kabebe zege huko na wanaume wenzio. Alafu kwanza wanaume saa hizi wote wako makazini. Wewe umekaa kaa nyumbani tu hapo unafanya nini? Nyumbani ni kwa wanawake. Kwa hiyo fanya mpango upambane, mimi nataka kula, njaa inaniuma. Kapambane mwanaume, wanaume wenzako saa hizi wako kazini. Wewe umekaa hapo umekalia jiwe hilo. Linakupa nini au linakusaidia nini?
Nimetoka nimehangaika ya kutosha, Lakini nimechoka na ndio maana unaona nimekaa hapa nimepumzika.
Hivi unajua wewe, yani unanitibua. Kwa sababu wewe mwenzangu unaweza kuvumilia njaa. Wewe unaweza ukashinda asubuhi mpaka jioni hujala. Je, mimi mtoto wa kike?
Sanura, mbona unakuwa kama unajisaulisha au kama unataka kusahau? Hivi umesahau kuwa ahadi yetu ya kwanza mimi na wewe ni kuvumiliana katika shida na raha?
Kwa hiyo shida ndio hizi kutokwenda kutafuta. Tafuta, ukikosa ndio iwe shida na raha.
Lakini
Hamna cha lakini. Njaa inaniuma, mimi nataka kula.
Oh, oh, basi nenda, mimi sina time na wewe, nenda, nitapata mwinginewe. We nenda, sina time na wewe, sawa nenda, nitapata mwinginewe. Basi nenda, sina time na wewe, sawa nenda, nitapata mwinginewe. Basi nenda, sina time na wewe.
Wewe ni dhaifu, si ndio?
Nahisi anachukulia wanawake wangu mimi, ananichukulia mimi kuwa dhaifu.
Alafu unataka kupinga kwamba wewe si dhaifu. Unatumia sana hisia kuliko kutumia akili. Yaani mambo yako unayatoa kwenye moyo sana. Hivi Ashumu ungekuwa ni mwanao wa kumzaa ndio anasumbua hivi ungefanyaje?
Lazima ningechukua hatua.
Hatua. Lakini kwa Mariamu ushakufikiria kitu kingine tofauti kuongea naye?
Nimeona labda kwa sababu nimeshawahi kuongea naye mara nyingi.
Umeona nini bwana wewe?
Nikaona labda nikupitie wewe kakaangu, light atakuja kufanyaje tuje tumweke chini. Anaweza akatuelewa.
Yaani mimi unanipoteza, naacha shughuli zangu za maana huku nakuja kudiscuss mambo ya Mariamu. Mimi nikajua hapo nataka kuniambia labda kitu cha maana, labda umepata bwana unataka uolewe au umepigwa na mwanaume hivi. Yaani vitu vya maana na unataka kufanya biashara unakuja kuniambia ni discuss mtoto. Mtoto ambaye atakubalehe bado vizuri hajabalee. Kweli dadangu unashindwa kumudu huyo mtoto mdogo? Ah, hebu acha upuuzi bwana. Kwanza kaenda wapi?
Tangu alivyotoka hapa asubuhi sijui yuko wapi.
No. Sasa leo nipo. Namsubiri hapa. Nitakuja nimuoneshe kwa nini mtu akikanyaga kinyesi anachechemea.
Sawa.
Acha porojo niletee maji.
Bwana Chande, jana usiku ulinipigia simu, tuliongea na tukuelewana kidogo, si unajua usingizi. Vizuri, leo umekuja ndugu yangu, tuyaongee ili tujue nini shida.
Yaani kuna muda nakata tamaa kabisa. Yaani nakata tamaa kabisa. Yaani nakata tamaa kuishi na yule mwanamke. Yaani
Chande, Sanura ndo sababu ya kukufanya unakosa amani?
sio kukosa amani. Yaani ninavyokuambia kuna muda nakata tamani, muda mwingine namkufuru Mungu kabisa. Kabisa yani. Natamani hata ningekuwa hata mnyama wa aina yoyote huko au hata mdudu, kwa sababu mnyama hawazi, afikiri, haumii wala ateseki. Yeye anaishi kisha anaishia.
Chande, unajua nini? Mwanamke akishakuwa ndani tu, mwanaume kama mwanaume inabidi uwe na sheria zako. Hizo sheria ukiwa unamjengea, mimi naamini kwamba mwanamke anaweza kukusumbua. Kama atakuwa anakusumbua basi ni maneno tu ya mashosti zake huko, mashoga zake wakikaa wanajaza na ujinga, inaleta tafalani ndani ya nyumba. Mwanamke unavyoishi naye, hebu jaribu kumjengea protocol. Kuna protocol ukimwekea, akifuata hizo hamna hata shida, mnaishi fresh.
Unajua usichokijua Chuma, si kana kwamba Sanura hafati vile ninavyotaka mimi au sipati kile ninachokitaka. Kila kitu napata. Anapika, anapakua, tunakula na chochote ninachohitaji huwa ananipatia. Shida ni matendo yake. Matendo yake ndo yananinyima mimi amani. Yananinyima naishije yani? Kwa mfano naishije yani ndugu yangu?
Hello, watu wanaishi bwana. Ese? Aka. Kuna wengine tuko Dar es Salaam lakini yani hatuenjoy maisha tu, ni joto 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 joto. Naanza kulaumu serikali bila sababu za msingi.
Cheki watu wanaishi. Hivi kweli hali ni ngumu kwa watu wote. Oh.
Shikamoo mdogo.
Marahaba. Mariam.
Abiba mdogo.
Njoo hapa. Unatoka wapi?
Kwa rafiki zangu kujisomea.
Homework.
Ndio.
Safi. Nani kakunyoa tena huyu? Mbona kakunyoa vizuri pia? Eh? Jamani, nakusifia hata kusema asante huwezi.
Asante. Asante.
Asante. Shenzi kabisa wewe. Yeye unaona kunyolewa kama ndege si ndege, kinda si kinda. Alafu na wewe asante. Wewe ni mshenzi nini? Mariam.
Ndio mdogo.
Kwa shangazi yako ni muongo na kusingizia wewe. Eh? Nasikia hata shule uendi, unavuta bangi, una michezo ya kijinga. Shisha wenzako wanavutia kwa sababu unavutia wapi? Michezo gani kipumbavu hiyo?
Chande, mimi naamini atabadilika. Unajua wanasema mwanamke kuna kipindi huwa kuna, si unajua watoto wa kike tena, kuna muda unaweza kuta kakaa na wenzie kwenye michezo yao huko, watoto wa kike wenzao wamejazana jazana mambo, kaja huko karudi na visa maskani, ndo kama hivyo. Ila mimi naamini atabadilika.
Kwa sababu juzi tu nimetoka kumkuta amesimama na mwanaume, bado amepewa pesa. Okay, achana na hayo mambo. Anarudi nyumbani, namuuliza umetoka wapi? Ananiambia akatoka kwa dada yake. Wanawake hao.
Chande, pesa. Kuna kitu nimekariri. Pesa. Unajua Chande, kuhusiana na hiyo issue ya pesa, kuna kitu kwa kama unanifungua akili. Ndio maana mara nyingi sana Chande nakwambia tujiwekeze sana kwenye kutafuta pesa. Pesa ndo kila kitu. Usikute hiyo siku ambayo unamkuta akapewa pesa, huyo ndo mtu wake ambaye anakuchiti naye, ndo mtu wake ambaye anaishi naye. Kwa ndo maana nakwambia ndugu yangu Chande, tutafute sana pesa. Pesa ndo kila kitu Chande. Huna pesa, anafanya nini kwako?
Chuma, mapenzi sio pesa bwana. Au kwa sababu mimi nimemuonyesha nampenda ndio maana ananifanyia vibweka vyote. Au kwa sababu anatambua kabisa kwamba mimi nina uhitaji mkubwa wa kuishi na yeye katika maisha yangu. Yaani kumweka wazi kwamba nampenda, kumuonyesha kwamba nampenda ndio makosa yangu. Ndio maana ananifanyia matendo yote haya.
Ndio maana nakwambia tutafute pesa Chande. Tutafute pesa. Pesa ndo kila kitu. Unajua mwanamke akiwa anakuchoka, akianza kukuchoka ndani ya nyumba, kuna vipengele utakuwa unavipitia mpaka mwenyewe utakuwa uamini. Mpenzi wako, mke wako mwenyewe wa ndoa wa halali, uko naye ndani chumbani, anatoka kuoga anakwambia nipishe nibadilishe nguo, na una hela Chande, unafanyaje? Pesa ndo kila kitu Chande. Pesa ndio kila kitu Chande. Tutafute pesa ndugu yangu.
Sawa Chuma, nimekuelewa.
Mimi shule naenda. Lakini mimi shule nikirudi shangazi ananiletea kodi zake ambazo hata sizielewi.
Kwani wewe na shangazi yako mnagombania bwana?
Hapana baba mdogo.
Sasa kwa nini nakusingizia? Mariam, haya yote tunayafanya kwa ajili yako wewe mwanangu. Maisha ya leo yaishi leo, maisha ya kesho yaishi kesho. Sasa wewe mwanangu, maisha ya kesho unaishi leo, ikifika kesho ufe. Kwani ukivuta bangi mimi napata hiyo steam?
Hapana baba mdogo.
Usipovuta napata chochote? Hii ni kwa ajili yako wewe. Hizo starehe zipo, utafanya mpaka utachoka. Soma. Au unaona sisi tunakuganda sana, tunakuonea wivu, tunakubanabana, si ndio? Haya ni maisha yako. Si ya kwangu mimi wala ya shangazi yako, ni yako wewe mwenyewe. Ukimaliza shule utafanya ujinga wote mwanangu. Hamna hata kusumbua, si unajitegemea. Lakini sasa hizi uko kwenye mikono yetu sisi. Mariam, mimi sikukutoa kijijini uje mjini ufanye ushenzi. Nilikuleta hapo usome. Unakataa shule, unaishia chimbo. Unakuja unaongelea hapa bla bla eti kodi ambazo zielewe mtoto wa kike wewe. Wewe una nini wewe? Tunafanya haya si kwamba tukupendi. La hasha, tunakupenda sana. Ila tunakutengenezea kesho yako. Wewe unataka nikufanyie nini? Nikupende au nikupendelee?
Utarudi kijijini. Toka hapa. Masikio kama mtandio. Shenzi. Yaani mtoto bwana na ila mimi hawezi kunishinda bana. Huyu anishinda huyu. Mimi nimepambana vita huko. Hadi anishinde kila ndage kidogo hiki. Yana.
Ama kawaida. Fresh tangu juzi mwana.
Ah, ndugu yangu, juzi ile tumeachana pale, napita hapo mitaa chini nakuta anapiga mwizi mwanangu. La.
Ukijifanya huwezi kutumia nguvu zako vizuri, watu wanakuua tu mbona sasa hivi. Na maisha yenyewe kwa magumu haya.
Alafu bado kijana kabisa.
Madafu nafikiri anatakataka nani longolongo.
La.
Yule bwana akikukamata kinda bonda.
Kweli mwanangu. Na yule baba Mudi madafu mtu mbaya.
Eh.
La.
Bwana ndugu yangu Chuma, mimi kuna kitu nataka nikwambie hapa nikushirikishe.
Ndio.
Maana sijawahi kukutana na vitu vya ajabu kama kile kitu cha ajabu. Juzi juzi hapa nilipita kati hapa. Kuna uwanja hivi wanacheza mpira.
Hapo Gamboshi.
Gambosh. Nilipita pale bwana. Pale nilikutana na mdada mmoja hivi. Kusema kweli yule dada mimi sifahamiani naye na wala sijawahi kumuona. Akanisimamisha nini tukasalimiana fresh. Kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Kwa hiyo ikawaje?
Yule dada bwana baada ya kunisimamisha tukasalimiana nini fresh.
Imekuwaje?
Si ananitaka?
From nowhere.
Oh, mimi sijui ukinikubalia nitabadilisha maisha yako. Vicent kidogo anaonekana anavyo. Kwa Vicent anaonekana anavyo.
Ujue inaweza ikawa azali. Chande, ungejaribu kumsikiliza hata kidogo useme. Unajua swala la kubadilishia maisha inaonekana kweli ana kitu.
Kwani sijazungumza naye?
Ndio.
Nimezungumza naye. Shida hatujafika mwafaka.
Kwa hujamjibu chochote.
Nimemjibu simtaki.
Acha
Sasa haya nimemkubalia yule afisa Nura namwachia nani?
wewe tena kwa Sanura yangu.
Kwa ndio hivyo mwanangu. Mimi nimeachana naye bwana, endelee na maisha yake mengine. Yeye. Wewe dunia haina siri ndugu yangu.
Acha.
Vipi kwanza ule mchongo uliufuatilia?
Nilijaribu kufuatilia lakini sema yule bosi mwenyewe kasafiri kwa mpaka atakaporudi tena. Inabidi tumsikilizie kama wiki moja ndipo tupate mrejesho mzima wa kazi.
Wewe mwanangu, tatizo lako unapenda sana kulala. Pengine umelala umechelewa ndio umemkuta kasafiri. Chuma unapenda usingizi. Tutafeli mwanangu.
Chande, sasa nakaa huku mtaani muda wote nafanya nini Chande na sina hela? Mwisho na mimi niibe usikie ndugu yako kauawa.
Utabambanywa na madafu.
Kwa inawaka sana, una hela mfukoni inakuwa ni bora ulale tu ndani.
Ya baridi bwana, haina noma, mimi nipo hapa mwanangu. Nikitoka hapa nataka niende kwa Samkufu baa pale nikapiga hata mbili tatu maana nimezimisi kweli.